Ligi Kuu Kenya ikiwa mafande wa taifa Kenya Police wakiwakaribisha wananyaraka Posta Rangers, na Kenya Police wanashikilia nafasi ya 4 na wakiwa na alama 24, lakini Posta Rangers wapo kule chini kabisa. Ndio timu iliyopoteza mechi chache ndani ya Ligi Kuu Kenya. Kikosi chake kocha Etienne Ndayiragije, upande wa kocha msaidizi Collins Omondi Korea, badiliko ni moja tu, ikiwa aliumia mechi iliyopita Caleb Olilo Kaloes, kuhakikisha kuwa mambo yapo sawa sawa, mambo yapo rosti rosti. Karibu sana ndani ya uga wa Kenyatta, karibu sana ndani ya Ligi Kuu Kenya. Mafande wa taifa wapo nyumbani kuweza kuwakabili wananyaraka wa Posta Rangers, ikiwa ni mechi raundi ya 8 iliratibiwa kucheza Novemba 3 mwaka uliopita, lakini leo inaweza kupigwa ndani ya uga huu wa Kenyatta. Mchezaji kushinda mpira wa kwanza ni Charles Ouma Sila. Amefanya makosa pale Jobo Chieng na kuwapa sadaka Shami Mwinyi Kibwana mapema kweli kweli, kabla hata kuku hajameza punje ya mchele tayari wameweza kufungwa hapa. Walikuwa wanajiamini kweli kweli. Charles Sila Ouma akaicheza back pass kwake Jobo Chieng, touch yake ya kwanza ikamsaliti, lakini alikuwa na vizia vizia pale kwa ubora zaidi mchezaji Shami Mwinyi Kibwana Shami, na kuweza kumwadhibu kutokana na kosa Jobo Chieng ambaye naye pia amechukua nafasi yake Patrick Matasi Musotsi. Tuone itakuwaje. Abu Omar analeta ndani huku, cheza uzuri kichwa na kitu mpaka ndani. Mechi yenye magoli kweli kweli. Brian Okoth anafungua kaunti yake ya magoli ndani ya Kenya Police baada ya kufanya majukumu kule Zanzibar, lakini ikamfikia kule pembeni kijana Brian Okoth anacheza kichwa kama teke na kuweza kuwapa au kuwarejesha mchezoni vijana wa Mafande Kenya Police. Mlinzi wa kati huyu akifungua goli lake kiwa amejaa, kiwa sawa kabisa na vijana wa Tusker. Cheza kichwa kule Clinton Kinanga Okinyi cheza kichwa kule, walinzi wale walibaki kukabia macho tu. Kwa ni cross yake David Okoth Odhiambo inaletwa ndani na David Okoth, babatiza kule, bado David Okoth, Eric Zakayo Ngava ile wanayo mali. David Okoth Odhiambo anakataa, kipa Kelvin Opio Dongo ilishia tumboni mwake mchezaji yule, kwa ni Vincent Osambo Crucial. Merudi kwake Kelvin Opio Odongo. Je, watatoka? Posta Rangers wamepoteza mali. Clinton Kinanga Okinyi pembeni, Brian Musa Okeo Loro, Eric Zakayo Ngava kauzuri kipa yule Kelvin Opio Odongo. Wanatapatapa bado wakiwa kwao. Ameonyesha awekee wapi Lewis Shivachi, bado anachekecha uzuri Lewis Shivachi anaingia ndani huku, analeta ndani bado, cheza kule lakini anakataa Jobo Chieng. Shami Mwinyi Kibwana na daka uzuri Jobo Chieng. Kazi ipo leo. Mechi 7 ameshinda mechi 6 au ameshinda mechi 5, kusare mara moja na kupoteza mechi moja tu, na amewapandisha Mafande hadi nafasi ya 4. Mpira wa pili amepata Clinton Kinanga Okinyi, ndio nguvu yake hiyo. Pembeni sasa ameandaliwa utamu ule ni Eric Zakayo Ngava anaingia ndani huku. Eric Zakayo Ngava Dima babatiza, lakini na udaka Kelvin Opio Odongo, lakini cross yake Eric Zakayo Ngava haikuweza kumfikia Clinton Kinanga Okinyi baada ya kumgonga tu na kumbabatiza pale Dinken Memona. Rudi tena Brian Musa Okeo. Leo anapima pasi zake kama rula huyu. Inaletwa ndani naye Abu Domar, mimina ndani huku. Mipira yote Abu Domar inashambuliwa naye Brian Okoth. Anatokea sana na alifunga goli kupitia pale pale tu. Pembeni Eric Juma Omore, na wakati huo huo mwamuzi Pilato wa mchezo Fanuel Ogwang Omire anasema kuwa tosha dakika hizo 45 za kipindi cha kwanza, kiwa mpaka sasa mizani ipo sawa kabisa. Walitangulia mapema kweli kweli. Nauliza kama tupo sawa.
Fanuel Omira anasema tupo sawa kama samaki majini. Karibu tena kwa dakika 45 hizi za kipindi cha pili, ikiwa Mafande Kenya Police goli 1, Posta Rangers goli 1. Ni ligi kuu Kenya, kiporo kinaliwa, mechi ya raundi ya 8. Licha kuwa tupo raundi ya 17, lakini mechi iliratibiwa kuchezwa Novemba 3 mwaka 2024. Na anapata kadi ya njano ya kwanza Henry Juma Gaucho. Brian Okoth sasa tofauti, alikuwa anashuka chini. David Ochieng Cheche kipindi cha kwanza, inaletwa ndani bado Alfred Leku, lakini ni goal kick. Tayari ulikuwa umetoka wakati analeta cross ya Abu Domar, mpaka kipa Kelvin Opio Donga aliuacha. Ulikuwa umetoka Abu Domar wakati analeta cross ile. Pira Daniel Sakari Macheso narusha ndani huko, ametoka langoni na kitu kimejaa ndani ya kamba. Ilirushwa uzuri na Daniel Sakari, akapigwa kichwa kama mshale. Alfred Leku alikuwa na goli lake bench kule, lakini alirusha mithili ya kona. Kipa tayari alikuwa ametoka langoni. Kelvin Opio Odongo akaweza kushinda mpira, kipa alitoka na akaweza kukosa mpira ule, na mwisho wa siku Alfred Leku akaweza kujaza kitu ndani ya kamba zile. Chezea pia timu ya taifa ya Uganda. Oliver Maloba anaingia katika space ile. Oliver Maloba! Alichokifanya dhidi ya Simba Nairobi anakifanya tena. Top shotter Oliver Maloba. Huyu anatokea bench na kufunga tu. Ilikuwa ni passing yake Eric Juma More, lakini baadaye aliyemaliza, tazama mguso wake tan bora kabisa, Lewis Shivachi akampisha tu Oliver Maloba, kakumbusha kuwa lazima top shotter ndio mtindo wa vijana hawa. Kilisho wa kadi ya njano Brian Otieno alifika kuchelewa kweli kweli, mzima mzima ile kuweza kucheza. Daniel Sakari jaza ndani huku nini, bado wamepata goli dakika ya jioni kabisa, ni Marvin Omondi na Bwire. Wenda amewapa alama zote tatu mafande hawa. Ametuma barua na likafika ndani ya GPO kule. Goli la tatu wanapata kutokana na set play nyingine tena. Wow, kukatokea kizaazaa langoni na akaishia kumaliza nafasi ile ni Marvin Omondi na Bwire, na huenda amewapa alama zote tatu kwa tabasamu yake Marvin Omondi na Bwire. Geuka na kataa Abu Domar, wanao tena Felix Oluoch Mboya. Felix Oluoch yupo macho langoni. Jobo Chieng. Imekuwa ni magoli, mechi ya magoli, lakini rasmi Fanuel Omire huyu akimaliza mchezo dakika zote 90. Brian Okoth akipachika goli la kwanza la Kenya Police, akifunga naye pia goli lake la kwanza, lakini kocha msaidizi amepoteza alama zote tatu. Mafande Kenya Police magoli 3, wananyaraka wa Posta Rangers magoli 2. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.